Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kuutafuta huu uso wa Bwana, nimeona kwamba tuangalie vitu vichache sana. Muda wetu umesonga, lakini Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Tuangalie vitu vichache sana. Kumbuka wakati Mungu amesha muweka wakfu mtumishi wa Mungu Daudi kuwa mfalme. Wale wasomaji wa neno mnafahamu hakuwa mfalme wakati ule. Ndani ya moyo wa Mungu alishakuwa mweka mfalme. Katikati ya wana wa Israeli hakuwa bado mfalme. Bado Sauli aliendelea kuwa mfalme. Biblia inasema kuna wakati wakainuka wakapigana vita, na sanduku la agano la Bwana likatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kupigana Sauli akajiua. Na baada ya kujiua ndiposa Daudi sasa akaja akasimama mbele za watu kama mfalme. Ingawaje Daudi aliwekwa kama mfalme siku nyingi, lakini baada ya Sauli kujiua ndiposa Daudi akasimama kama mfalme mbele za watu. Biblia inatuambia kwamba Daudi sasa akashangilia mbele za watu, akafanya kulileta sanduku la agano katikati ya watu, na akamjengea nyumba sehemu ya kukaa lile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mwana Israeli asiyejua kwamba sanduku la agano lilitembea na uwepo wa Mungu. Sasa ilipofika mahali Daudi alipofika mahali lile sanduku la agano wakaliweka katikati yao, Biblia inasema wakamshangilia Bwana. Sasa ninachotaka tuangalie mstari ule wa Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 11. Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 11. Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 11. Biblia inasema, au unaweza ukapata katika Zaburi 105 mstari wa 4, naongelea jambo hilo hilo. Lakini Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11. Ilipofika mahali sanduku la agano limerudi, liko katikati ya wana wa Israeli, Daudi akasimama akawaambia wana wa Israeli, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiendelea pale mbele anasema kumbukeni aliyowafanyia Mungu katika ushindi wa vita. Mpaka tumefika mahali hapa, akawaambia mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumtafuta Bwana uso wake hauna kikomo. Mungu wetu hazoeleki. Mungu wetu hutafika mahali ukasema sasa ninamfahamu Bwana. Kitendo cha kumtafuta Bwana inatakiwa kiwe kitendo endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unautafuta uso wa Bwana kivipi? Mara nyingi katika maandiko watu wa Mungu wanahimiza kuutafuta uso wa Bwana kama tunavyohimizwa asubuhi ya leo na katika hizi siku nne. Mstari unaofahamika unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kujitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hii ni Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Sasa tunawezaje kuutafuta uso wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ni somo pana, lakini nitazisema vipengele vichache tu. Neno la Kiebrania ambalo neno maana ya uso katika Agano la Kale mara nyingi linatafsiriwa kama uwepo. Uso, uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapotafuta uso wa Bwana, kwa njia nyingine unatafuta uwepo wa nani? Wa Bwana. Kwa sehemu zingine ukiangalia kwa hali ya kawaida kabisa ya neno la Kiswahili, uso, nikisema Nikimwangalia Mama Mgasa, Mama Mgasa nikimwangalia vile najua huyu ni Mama Mgasa, huyu ni Tuzo, yule pale ni Simbeye. Lakini unatambua kwamba ni Simbeye au Mama Mgasa kwa kutazama uso. Uso unaeleza kwamba huyu ni mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtazama mtu uso, unaweza ukasema huyu leo amekasirika, au leo yuko sawa, au ana furaha. Ndio maana unaweza kumuuliza mtu, Mama Mgasa uko sawa leo? Lakini hujaangalia kisogo, umeangalia usoni. Manake uso unaeleza Mungu alivyo. Uso unaeleza mtu alivyo. Kwa tunaposema tutafute uso wa Bwana, manake tutafute uwepo wa Bwana. Na kwenye Biblia mtu aliyetafuta uwepo wa Bwana, Mungu alijidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu alijidhihirisha kama mponyaji, kuna wakati Mungu alijidhihirisha kama mlinzi, kuna wakati Mungu alijidhihirisha kama mwalimu kupitia Roho Mtakatifu, kuna wakati Mungu alijidhihirisha katika dimension mbalimbali. Sasa ni lazima tutafute uwepo wa Mungu na uso wake ili tupate kumfahamu. Na tunapotembea katika hii njia au katika huu mwaka wa neno la kumtambulisha Mungu kwa watu wengine, haleluya. Kwa hiyo kutafuta uso wa Mungu ni kitu ambacho kwa Mkristo yoyote kabla ya kuanza kuendelea kwenye maisha yako ya kila siku ni kitu cha msingi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Inabidi kitu cha kwanza kabla ya kwenda kufundisha darasani lazima upite kwenye chuo cha ualimu, sio? Sasa lazima upite kwenye chuo cha ualimu uqualify ndio uende kufundisha darasani. Mungu ashukuriwe kwamba mwaka huu tunaenda kumtambulisha Mungu kwa watu. Ni kwamba miaka yote ya wokovu tuliyopita tunamfahamu Mungu. Lakini hii haisemi kwamba tunapoendelea tumemfahamu inatosha. Tunatakiwa tuendelee kutafuta uso wa kwake na uwepo wake ili tunapomtambulisha watu wakamfahamu katika dimension ambazo Mungu ametegemea tumtambulishe kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kutafuta uso wa Mungu ni uwepo wa Mungu, kuna sifa za kuita uwepo wa Mungu. Ndio maana akasema, ikiwa watu wangu walioita kwa jina langu watajinyenyekeza na kutubu, maana yake Mungu hakai sehemu yenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana wa Israeli wakati wanasafiri, Mungu alikuwa anamwambia Musa, waambie kesho nitakuja kukutana nao, wajitakase. Kwa hiyo ni juu yako na juu yangu mimi katika mwaka huu tunapoendelea kumtambulisha Mungu na kutafuta uso wake, ili uwepo wake ukae pamoja nasi, yatupasa kutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, hata unayetusikiliza kwenye mtandao, haijalishi ibilisi ndani ya moyo wako anakusemesha kwamba kuna maeneo gani hukwenda sawa, lakini nikwambie asubuhi ya leo, ingalipo damu ya Yesu Kristo iwezaye kututakasa na kutupa kibali cha kusogea patakatifu pa patakatifu pa Mungu wetu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tuna ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, wa kusogea patakatifu pake, kwa sababu ingalipo damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na katika damu ya Yesu Kristo aliye hai ambayo inatutakasa makosa yetu, hakuna kitu kinachoweza kutuzuia kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alisema kitu kimoja. Yeye alizaliwa na mama kahaba. Yule mama akataka kutoa ile mimba. Ni testimony ndefu kidogo. Akataka kutoa ile mimba. Alipotaka kutoa ile mimba, yule mama anakwenda kutoa, akanywa vidonge vya kwanza haikutoka. Vya pili haikutoka. Akaenda kwa daktari kwenda kutoa ile mimba.
Daktari akaenda kukutana naye, daktari ambaye ni mwokovu, anamjua Mungu. Akasema, mama, sikiliza, ukiiacha hii mimba mimi nitatunza. Yule mama akaamua kutokutoa. Yule mtoto akazaliwa. Siku amezaliwa, manesi waliokuwa wanazalisha wakamzalisha yule mama, wakamchukua yule mtoto kwamba amekufa, wakatupa kwenye dustbin, sehemu ya kutupia vitoto, kuweka wale waliokufa. Daktari alikuwa zamu, alijua kwamba yule mama leo yuko kwenye wodi. Alipofika akasema yule mtoto bahati mbaya. Yule daktari akasema hapana. Akaenda akakimbia akamchukua yule mtoto kwenye dustbin, akamuingiza kwenye vile vifaa vyao na nini, katoto kakaanza kupumua. Sasa ni habari ndefu, ninachotaka nikuambie nini? Yule mtoto akakua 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 kwenye mazingira magumu, kwa sababu alikuwa hana baba wala mama. Bahati mbaya yule daktari ambaye alisema atamtunza ni daktari wa kizungu, akawa contract imeisha, ameondoka. Mtoto yule akawa chokola, anaishi stendi. Mungu akamkutanisha na mama mmoja mwokovu. Wale vijana chokola wale wa stendi kama pale mahakama ya ndizi pale. Basi yule kijana alikuwa kila wakienda sokoni anaenda kubeba vitu, anawabebea vitu anawapelekea kwenye gari. Sasa yule mama akakutana naye mara mbili mara tatu. Yule mama akaamua kumchukua yule mtoto kwenda naye nyumbani. Yule mama alikuwa ni muombaji sana. Mungu akamuonyesha akasema, mtunze huyo, ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akakua akakua akakua. Alivyokuwa yule mama akafariki, akarudi tena kwenye hali ya zamani. Lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu na kusudi, akamtengenezea nyumba nyingine. Lakini ni nyumba ilikuwa ni ya mateso, lakini alikuwa anapita nayo hivyo hivyo, kwa sababu Mungu aliamua apite pale. Sasa alifanya anavyovifanya. Kuna siku katika, manake yule mama alimfundisha kuomba. Katika kuomba akawa anafundisha watoto wa bosi wake kuomba. Baba yake huyo bosi akamkuta, alikuwa hataki, alikuwa na vitu vyake, akataka kumfukuza. Alikuwa ni mkali sana. Lakini akakumbuka jambo moja, ndio ninachotaka kuambia. Akasema yule mama aliyekufa aliniambia, hata kama mtu ana nguvu nyingi kiasi gani, hata kama mtu amekuzidi umri na nguvu na hutaweza kupigana naye, the safest place to stay ni katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo akaanza kuomba. Alivyoanza kuomba, yule baba amemshika namna hii. Yule kijana akasema katika jina la Yesu. Yule baba alirushwa juu kama umeme, akadondoka chini. Po! Ninachotaka kuambia nini? There is a power in the presence of the Lord. Regardless of the situation you are going through, sehemu salama ya kukaa wakati wote ni katikati ya uwepo wa Mungu. Haijalishi unapita katika mazingira gani na majira gani, lakini sehemu salama ni katika uwepo wa Mungu. Na tunapopita katika hizi siku nne za maombi, ngoja tuutafute uwepo wa Mungu. Ngoja tutafute ukuu wa Mungu na uwepo wake ukae karibu na sisi. Mungu amesema hayuko mbali nasi, yuko karibu nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu kwamba tunaishi, lakini yungalipo Mungu anayeweza kutusimamisha. Ni maombi yangu kwamba uliyeweka nia ya kukaa katika siku hizi za nne za maombi, Roho Mtakatifu kauwezeshe, akusimamishe. Na tutakapomaliza hizi siku nne, ukigeuka nyuma useme nilikuwa pale na sasa niko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wangu akubariki sana. Naona muda wetu umesonga, tutakwenda kufanya maombi machache kwa ajili ya kuanza maombi yetu ya siku nne asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tutakwenda kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia Zaburi 100 mstari wa 4 inasema ingieni nyuani kwake kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio tunaingia kwenye hizi siku nne. Kitu cha kwanza Tunaenda kumwambia Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetupa hizi siku 4 na mimi umenifanya kuwa sehemu ya hizi siku 4. Kwani nikwambie jambo moja, ni neema tu kwamba unaishi. Nakumbuka jana niko ofisini. Kuna mdogo wake na mke wangu. Alikuwa anakaa na msichana wa nyumbani au anatusaidia nyumbani. Yule msichana alikuwa na mtoto. Wamekaa nao miaka mingi, alikuwa na mtoto mdogo. Sasa kwa sababu ni binti ambaye amekaa nao siku nyingi na amefanya vitu vingi, waliamua kukaa na mtoto wake pia, na wakamwanzishia shule hizi za kwenda kuchukulia mabasi asubuhi sawa sana watoto wao. Saa 8 wanarudi shule. Mwalimu anawavusha kwenye zebra pale Msuguri, gari likawapitia. Sikiliza, tunapozungumza ni neema tu umekuja asubuhi ya leo. Ninaomba tumaanishe, wewe sio mwema kuliko wengine, ndio maana unaishi. Kile kitu jana hatukitegemea wala hatukujua, na maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida, lakini kikatokea. Lakini Mungu amekupa neema wewe. Mungu amekupa neema wewe unayetufuatilia kwenye mtandao, kwamba uwe sehemu ya uhai wa siku ya leo. Basi tusizipoteze siku, tutafute angalau dakika chache, tukae katika maombi. Mwaka una siku 365, lakini tumeamua siku hizi 4 tumlingane Bwana. Ninakusihi, tutaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kutupa hii neema kuwa sehemu ya maombi ya siku 4. Hii ni neema. Wengi walitamani. Na ukienda kule Muhimbili kuna wengine yamkini anasema Mungu kinisimamisha tu nitapata nafasi ya kukaa katika maombi. Lakini wewe na mimi Mungu ametusimamisha na kutupa hii neema. Tuitumie hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuunganisha na hilo, kwa kusimamia mstari ule wa Isaya 55:6 hadi 7, nenda mbele za Mungu na moyo wa toba. Kisha mshukuru Mungu, nenda mbele za Mungu na moyo wa toba. Unamwambia Mungu, nichunguze. Wewe unanijua vema. Wewe unanijua vema kuingia kwangu na kutoka kwangu. Maadamu nataka kukaa katika uwepo wako, E Mungu, ingalipo damu ya Yesu Kristo. Unajua siku hizi ni rahisi, tofauti na wakati ule wanatafuta mwanakondoo mpaka uende ukatafute kuhani. Yamkini walipangiwa na masaa ya kumuona kuhani ni saa ngapi kwenda kupeleka sacrifice. Lakini sasa hivi saa yoyote unaweza ukapeleka sacrifice. Mahali popote unaweza ukapeleka sacrifice. Haijalishi popote. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. Tutaenda mbele za Mungu, utamshukuru kwa ajili ya kutupa hii neema ya kukaa katika hizi siku 4, na utaenda mbele za Mungu. Omba toba. Omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili ya kanisa, ili Mungu akatuonekanie katika hizi siku 4. Ninaomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu wetu mwema na ni mwaminifu usiyebadilika. Mbingu na nchi zitapita, lakini uaminifu wako e Bwana hautapita. Ukuu wako e Mungu wetu hautapita. Wewe ni Alfa na Omega, yani ni mwanzo na mwisho. Wewe una upendo ambao hamna mwanadamu awezaye kuwa nao, upendo wa agape. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Mungu wetu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, usiyebadilika, Mungu uliye mwema kila inapoitwa leo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa, na zaidi ya yote e Bwana, umetupa hizi siku 4 kama package kuja mbele za uso wako tukiutafuta uso wako e Bwana. Horobosa karabobosi, maana neno lako linasema nitafuteni, maana e Bwana u karibu katikati yetu. Nasi Mungu tumeamua kukutafuta katika hizi siku 4. Zaidi ya yote e mfalme wa wafalme, ni neema tu e Bwana umetupa neema ya kukaa katika hizi siku 4 kwa utukufu na kwa uwezo wa nguvu zako. Mungu Roho Mtakatifu usiyebadilika, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo ambaye ni siku ya kwanza ya maombi ya kutafuta uso wa Mungu wetu aishie na kumiliki. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye Ndani ya moyo wake e Bwana umeweka mzigo wa kusimama katika uwepo wako na nguvu zako katika hizi siku ambazo ziko mbele yetu. Litukuzwe jina lako, libarikiwe jina lako. Ninakushukuru tena ambaye amekuja mahali hapa e Mungu wa mbingu. Ninakushukuru kwa yule ambaye e Bwana anatufuatilia katika mtandao. Ninakushukuru e Mungu wa mbingu ambaye e Bwana kuna mwingine atasikiliza neno hili wakati mwingine e Mfalme wa wafalme. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa kuachilia nafasi katikati yetu e Mfalme Mungu usiyebadilika. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru tena e Mungu wa mbingu na nchi, Mfalme wa wafalme, kwa ajili ya kila mmoja kwa ambaye kwa njia moja au nyingine umempa neema e Bwana ya kuweka mzigo ndani ya moyo wake wa kukaa katika kusudi lako na katika uwepo wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa. Asante kwa ajili ya mchungaji wetu Lubananje na Restuta. Asante kwa ajili ya mwinjilisti. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu e Bwana. Ninakushukuru e Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya vijana wa Praise and Worship Team ambao umeweka utayari ndani ya moyo wao katika kupita katika hizi siku nne za maombi e Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, neno lako linasema mkisema hamna dhambi mnajidanganya, wala hiyo kweli haiko ndani yetu. Lakini umesema tukiziungama na kutubu, wewe ni mwaminifu hata weza kutusamehe na kuachilia makosa yetu e Bwana. Na umesema tena e Bwana, hata kama dhambi zenu zikiwa nyekundu kama bendera, Baba unakwenda kututakasa horobosa karabobosi. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema yako asubuhi ya leo e Bwana. Ninaomba rehema yako mimi binafsi, ninaomba rehema yako kama kanisa, ninaomba rehema zako e Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme. Yamkini e Bwana kama kanisa hatukusimama sawasawa na kusudi lako na kwa mapenzi yako e Bwana. Ninaomba rehema kwa huyo ndugu ambaye ananisikiliza katikati ya mtandao wa jamii e mfalme wa wafalme. Baba mrehemu. Yamkini saa hii e Bwana kuna sehemu anajihukumu, lakini ingalipo damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kuliko ile damu ya Habili, damu yenye thamani kuliko damu iwaye yoyote hata ya mwana kondoo. Baba, ninalibariki jina lako. Ni katika hiyo damu e Bwana tunapata utakaso, ni katika hiyo damu e Bwana uturehemu, ili Mungu tunapotembea katika hizi siku nne e Mungu wa mbingu, rehema zako zikatufunike. Una maana umesema e mfalme wa wafalme kwamba iweni watakatifu kwa sababu wewe uliyetuita ni mtakatifu. Baba, utakatifu kwa akili zetu hatuwezi, lakini ingalipo damu ya Yesu Kristo aliye hai, turehemu e Bwana, turehemu Mungu wa mbingu. Zaidi ya yote e Bwana, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, kila Mungu na ambaye unaachilia rehema katika damu ya Yesu na neema e Bwana, mpe neema ya kusimama upya, mpe neema ya kusimama upya, mpe neema ya kusimama upya e Bwana, maana hufurahii mtu anayesimama na kuanguka ndani ya moyo wako. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako. Neema yako Mungu wetu ingalipo na uaminifu wako e Bwana ni wa vizazi na vizazi. Litukuzwe jina lako, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako Mungu wetu wa mbingu na nchi, Mungu usiyebadilika, mwenye uweza, nguvu na mamlaka yote. Katika kile kitabu cha Nyakati umesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuna nguvu iliyopo katikati ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Biblia inavyosema kwamba yamkini wewe huwezi kuomba. Yamkini wewe huwezi kuomba muda mrefu. Yamkini wewe huwezi kukaa muda mrefu katika maombi ya kufunga. Lakini yuko Mtakatifu, Roho Mtakatifu awezaye kutusaidia. Yeye ni msaidizi, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Lakini sifa nyingine ni mwalimu. Kwa hiyo ana uwezo wa kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, nenda mbele za Mungu, muombe Mungu Roho Mtakatifu akakuongoze katika hizi siku nne. Unapopanga kuomba, unapokaa kuomba, omba uwepo wa Roho Mtakatifu usikuache wala kukupungukia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu.
Yesu, ninalibariki jina lako, ninakutukuza, maana ulipokuwa unaondoka duniani ukawaambia wale wanafunzi, msiondoke mpaka yule msaidizi atakavyowajilia. Baba mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa ajili ya huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye uliachilia katikati ya wanafunzi, ambaye uliachilia katikati yetu hata sasa. Yeye ni mwaminifu kwetu, e mfalme wa wafalme, Mungu usiyebadilika. Baba Mungu wa mbingu na nchi, mfalme Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu, tunakuhitaji tena, tunakuhitaji katika hizi siku za maombi. Roho Mtakatifu, tufundishe itupasavyo kusimama na maombi. Tufundishe e Bwana, hata yule ambaye ndani yake anaona kuna udhaifu, Roho Mtakatifu uko tayari kumtia nguvu, kama vile ambavyo Roho Mtakatifu ulitembea na Bwana Yesu pale jangwani, hata pale alipochoka katika nguvu za mwili ukamtia nguvu. Nasi e Bwana tunaamini katika kipindi cha siku 4, Roho Mtakatifu utatutia nguvu. Roho Mtakatifu tembea nasi tunapokuwa makazini, tembea nasi tunapokuwa barabarani, tembea nasi tunapokuwa katika eneo lolote, tembea nasi. Tukae katika roho ya maombi, tukumbushe Roho Mtakatifu hata pale ambapo mawazo yetu yatakaa yakisahau maombi. Roho Mtakatifu tukumbushe, tukumbushe Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mwaminifu. Hata zaidi ya yote wewe ni mwalimu. Roho Mtakatifu, ninakusihi Roho Mtakatifu tufundishe. Fundisha baba yule, fundisha kijana yule, fundisha mama yule, hata yule ambaye anajua kwamba mimi siwezi kuomba, lakini Roho Mtakatifu ninakualika katika hizi siku 4, mfundishe Roho Mtakatifu, muwezeshe Roho Mtakatifu. Hata wengine sisi e Bwana, tutakapofika katika hizi siku 4, tukimaliza, tukigeuka nyuma, Roho Mtakatifu tuwe na jambo la kusema kwa watu, hakika Roho Mtakatifu umenisaidia. Ninakusihi Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, ninakusihi Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, tembea katika ibada hizi, tembea e Mungu wetu wa mbingu na nchi. Usimwache yule atakayesimama mchana kwa ajili ya kuomba, usimwache atakayekuja jioni kwa ajili ya kuomba, usimwache atakayesimama usiku kwa ajili ya kuomba. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu, uaminifu wako hauna maswali, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na kwa uweza wa nguvu zako. Wewe ni Mungu mwaminifu usiyebadilika. Sante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ile habari ya wakoma waliofika mahali wakasema, tukikaa hapa tutakufa, na tukienda mjini tunaweza tukafa, yote ni sawa, basi twende tu mjini. Mungu akaweka vishindo katika wale wakoma. Walivyoingia kwenye ile kambi ya adui, wakakuta adui wamekimbia na kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na walivyopata chakula wakawaita na wenzao kwamba njoni, kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende mbele za Mungu kwa sababu tumejua kuna chakula katika siku 4. Tumwambie Mungu, hiki chakula tunatakiwa tusile peke yetu. Tumwambie Mungu, tuombee mahudhurio. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ukimuonana naye mwambie, tuombee mahudhurio. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na kwa uweza wa nguvu zako Mungu mwenye nguvu, Baba, ninakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana. Madam mmeweka madhabahu hii ya maombi ya siku 4 katikati ya kanisa hili e Mungu wa mbingu, nachojua e Bwana kuna mtu umemkusudia. Nachojua e Bwana kuna mtu umemkusudia. Nachojua e Bwana hii package ni kwa ajili yangu na mtu fulani e Mungu. Yamkini bado hajafika mahali hapa. Yamkini e Bwana hajafahamu e Mungu wa mbingu. Wewe ni Mungu mwenye njia zisizoweza kuchunguzika. Ni maombi yangu e Bwana, yule uliyekusudia e Mungu kule aliko, mguse mkumbushe, mguse mkumbushe. Zaidi ya yote e Mungu, hata wale ambao wako mbali ambao umewakusudia e Bwana, ingalipo mitandao ambayo wanaweza kukaa katika uwepo wako na nguvu zako, tukaungana nao katika kutafuta uso wako, Ungana nao katika kutembea chini ya uwepo wako, maana wewe ni Mungu wetu mwema na ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mfalme wa wafalme, ninaomba pande nne za dunia, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu kaskazini ili waje katika maombi haya. Achia watu wa Mungu kusini ili waje katika maombi haya. Achia watu magharibi ili waje katika maombi haya. Achia watu mashariki ili waje katika maombi haya. Achia watu roho za magonjwa ili waje katika maombi haya. Achia watu roho za ubize ili waje mahali hapa, e Mungu wetu wa mbingu na nchi. Baba, ninatuma neno lako likapate kumgusa yule ambaye umekusudia kwa uweza na kwa nguvu zako. Wewe ni Mungu wetu mwema, mwaminifu usiyebadilika, mwaminifu mwenye uweza, mwaminifu kimbilio letu e Bwana, mwaminifu nguvu yetu e mfalme wa wafalme. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako na nguvu zako. Wema wako e Bwana hauna kikomo. Wema wako e Mungu wetu hauna kikomo. Kama ulivyosema tuutafute uso wako. E Roho Mtakatifu, tusaidie kukaa katika hali ya kutafuta uso wa Mungu wetu na uwepo wake na nguvu zake na mwaminifu wake e Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa Mungu wetu. Asante kwa yule ambaye Bwana ametufuatilia katika mtandao. E Mungu wa mbingu, mkumbuke pale alipo, mbariki sawasawa na kusudi lako e Mungu wa mbingu. Wewe ni Mungu ambaye huko mbali, upo mahali pote e Mungu wa mbingu, ishie na kumiliki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunatembea katika hali ya maombi. Tupe neema ya kukaa katika hali ya maombi popote tutakapokuwa mpaka tutakapokutana jioni. E Mungu wa mbingu, ninamkabidhi atakayesimama jioni mahali hapa. Wewe ni Mungu wetu mwema na ni mwaminifu, e mfalme wa wafalme. Na neno lako linasema tusije mbele za uso wako tukiwa na mikono mitupu. Baba, mbele yetu tunakwenda kutolea sadaka kazi za mikono yetu. Ni maombi yangu e Bwana, ukazipokee. Ukazipokee Mungu wetu wa mbingu na nchi. Ukazipokee e mfalme. Ukambariki atakayekutolea, atakayekutolea mahali hapa, atakayekutolea kwa njia ya mtandao. E Mungu, mbariki na kumkumbuka. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Na tunapotoka mahali hapa tunajua mwovu anajua mpango wa siku nne, lakini ungalipo ulinzi chini ya uwepo wako na nguvu zako. Baba, ninatabiri ulinzi, ninatabiri ulinzi na ninatamka ulinzi wa kila mmoja aliyeingia katika haya maombi. Tunapotoka asubuhi ya leo e Bwana, mchana mzima e Mungu, malaika wako walinzi waliozamu na wasiozamu wahusike kutulinda watoto wako. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Tuseme neema. Tukishasema neema utapita unatoa sadaka, basi tutaagana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Labda watu wanaotufuatilia kwenye mtandao ambao watakuja jioni, ni kwamba kanisa letu linafanyiwa ukarabati. Kwa hiyo tutakuwa tunakutana kwenye hili jengo jipya hapa chini. Kwa hiyo na kuendelea na kesho na kesho kutwa, yamkini kuna wengine hawana taarifa. Basi Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana mwingiapo na mtokapo. Watu wa vyombo, Mungu awabariki kwa huduma hiyo. Mungu akawakumbuke. Jina la Bwana libarikiwe.